Habari zenu Wakenya wenzangu. Mimi ni Jessica. Mimi naitwa Jessica Karisa. Kwa sasa niko Saudi Arabia. Tuko kwa shida sana kama mnavyotuona. Mnaona hawa mama venye shida venye inaendelea. Shida huku ni kwamba sisi huku Saudia tulikuja tokea tarehe 15. Tulifika huku tarehe 15 huu mwezi wa 7. Lakini kwa kweli si huu muda wote tulikuja tukafungiwa kwa room, hatutoki nje, tunapata mateso kupita kiasi ambayo sisi hatujawahi kuyaona maishani mwetu. Yaani venye tulifungiwa, tunaambiwa tusitoke nje na tusiongee, halafu tunapigwa. Ni mateso sana huku. Mnayaona hayo mateso nadhani. Mnawaona hao wamama, mnatuona. Isitoshe sisi zaidi, sisi tunaomba msaada kutoka huko Kenya, mtusaidie. Tunahitaji kurudi huko Kenya. Zaidi kuko na mgonjwa ambaye yani hata sisi hatuwezi, yani hatuna msaada wa kumpatia kwa muda huu, kwa sababu hata sisi wenyewe ni wageni, hatujui njia za kuenda hosi, hatuna pesa, hatuwezi toka, tushafungiwa kwa marumu. Kama venye mnatuona tuko wengi, ni room moja hivyo. Alafu hiyo hostel ni kubwa sana, iko na watu wengi. Sasa sisi tumefinyiliwa hivi na chakula pia ni hivyo hivyo shida. Kwa hivyo tuko na shida, tunahitaji kurudi kwetu. Tunahitaji kurudi, tunahitaji msaada wa kurudi huko Kenya. Tafadhali tunawaomba sana Wakenya wenzetu mtusaidie. Hii hali imetuzidia, hii hali imetuzidia sana yani. Tunaomba msaada. Angalieni venye tunahangaika. Angalieni venye tunapata mateso. Huku si kwetu. Ndio maana tumeomba msaada kutoka huko Kenya. Turudishwe. Agent wenye walituleta huku ni hiyo ofisi ya huko ni Depth of Africa. Sisi agent wetu ni Ken, alafu na Francis na Jackie. Hao ni maagent wetu ndo walituleta huku. Lakini kwa sasa tukiwatafuta wanatublock. Sasa sisi hata hatujui tufanyeje kuhusu mgonjwa pia, kwa sababu amezidiwa sana mpaka hawezi kula chakula, ni dawa alizopata hawezi meza, akizimeza anatapika na kutapika kwake ni damu. Huyo mwenye t-shirt ya red hapo ndo ni mgonjwa amezidiwa zaidi kabisa. Hatuwezi tufanyeje na tuko kwa room. Jameni, hii nchi si yetu na sijui tufanyeje. Huyu mgonjwa akikufia huku si tutafanyaje? Kwa hivyo tunaomba Wakenya mtusaidie sisi turudi huko. Sisi hatujui tutafanyaje ndo tutoke hapa mahali. Lakini nyinyi Wakenya wenzetu jameni, mtutetee sisi tutoke hapa mahali. Manake mateso yamezidi, mateso yamezidi sana. Kila mmoja mnavyowaona ni stress juu ya stress. Yaani kila mmoja anahuzunika juu ya hili jambo. Ukiangalia sana kwa umakini hii picha, utaona wengi sana wanalia juu ya shida, juu ya shida. Please tusaidieni. Tusaidieni Wakenya, tusaidieni, tusaidieni jameni, tusaidieni sisi Wakenya. Angalieni venye tuhangaika huku. Hatukutarajia kwamba tutakuja kupata hizi shida. Tulikuwa sisi tunajua tu tunakuja kazi huku, lakini tazameni venye tumewekwa hapa. Please tusaidieni, angalieni jameni, tusaidieni Wakenya, tusaidieni turudi tu huko Kenya. Angalau tuje tuangalie watoto wetu, angalau tuje tuone watu wa kwetu. Huku tutakufia huku, tafadhali. Hakuna msaada isipokuwa huko Kenya, mtusaidie. Wakenya tunawaomba sana, tutakufia huku, tutakufia huku sisi, tutakufia.